Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Asante kwa kufuatilia Sauti ya Mwenezi Online TV. Kama bado haujasubscribe chaneli hii, tafadhali subscribe ili kupata notification na taarifa zetu pindi tunapozitoa. Vile vile unaweza kucomment, kushare na kulike. Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amempongeza mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Mwenezi CCM Meru ametoa pongezi hizo katika uteuzi na uhamisho wa viongozi hao uliotangazwa jana Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo amesema kuwa mabadiliko hayo yataboresha utendaji kazi wa serikali. Kuhusu mkoa wa Arusha na wilaya ya Meru, Comrade Kennedy amempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa wilaya ya Meru Mheshimiwa Emanuela Kaganda, mkurugenzi wa wilaya ya Meru Mwalimu Zainabu Makwinya kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwatumikia wananchi.
Kwa jina naitwa Kennedy Danford Mpumilwa, katibu mwenezi wa siasa wa CCM wilaya ya Meru, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Leo niko hapa kwanza kabisa kumpongeza Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa uteuzi aliofanya jana. Kwa kweli amefanya uteuzi mzuri, na hapo inatupa picha sisi Watanzania wote kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halali usingizi, anafikiria ni jinsi gani nchi hii inaweza ikaletewa maendeleo kwa haraka. Kwa hiyo anachunguza kila kona, kila kona. Ukiangalia uteuzi wa baadhi ya wakuu wa mikoa na baadhi amewaacha kwenye vituo vyao, hii inatupa picha kabisa kwamba rais anapambana kufa na kupona kuhakikisha Watanzania anawaletea maendeleo, na pale anapoona kuna shida yoyote haraka kabisa iwezekanavyo anachukua hatua. Kwa hiyo binafsi nampongeza kwa uteuzi wa wakuu wa mikoa, wa maafisa madasi wale waamini wa malasi wa mkoa, lakini pia wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Hii kwa kila Mtanzania ambaye anafahamu anafanya nini, anaweza kuona ni kiasi gani mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mapenzi mema sana na wananchi wake. Anachunguza kila kona, kila mtaa, kila wilaya, wapi kuna changamoto, nini nifanye? Je, wasaidizi wangu niliowacha mahali fulani wanafanya nini? Sasa hiyo ndio maana anatupa picha kwamba yeye, nakumbuka baada ya kuapishwa alisema kwamba yeye hatakuwa na maneno mengi, badala yake kalamu itafanya kazi. Na hii inatuonyesha kwamba ni jinsi gani kalamu inafanya kazi. Nini tunajifunza kupitia kwake? Sisi kama viongozi wa wilaya, sisi kama wananchi wa kawaida, na sisi kama Watanzania tunajifunza kwamba tunapopewa dhamana ya kufanya kitu fulani kwa kumwakilisha rais, aidha kwa nafasi ya kitongoji, nafasi ya kijiji, nafasi ya kata, nafasi ya mkoa na nafasi ya kitaifa, lazima ufanye vitu kwa utashi, ufanye vitu kwa taratibu na kanuni, ufanye vitu kwa kutumia katiba ya nchi yetu, lakini pia na ujiongeze. Mama anataka viongozi wanaojiongeza. Kama kuna changamoto za wananchi, unajiongezaje kutatua changamoto za wananchi? Lakini niona juzi wakati anaapisha baadhi ya mabalozi pale, mama anataka kuona product, hataki siasa, anataka kuona amekupa kazi fulani ufanye, basi na wewe onyesha kwamba una uwezo wa kufanya hiyo kazi. Waswahili wanasema ni heri ufanye ukosee kuliko kuto kufanya kabisa. Kwa hiyo ukifanya ukikosea utaweza kurekebishwa, lakini kuacha kufanya kabisa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mama anataka akikupa kazi kama mkuu wa wilaya, anataka kuona product. Akikupa kazi kama mwenyekiti wa kijiji, anataka kuona product. Anataka kuona matokeo ya ile kazi.
Yanakwendaje, progress ya kila siku, kwamba leo umepiga hatua fulani, kesho piga hatua. Lakini pia nataka kuona plan. Wewe kama kiongozi una plani gani? Action plan yako ya wiki moja, action plan ya mwezi mmoja, action plan ya mwaka mzima ikoje? Na ujitathmini mwenyewe, je, umefikia malengo? Kama hujafikia malengo, wapi kuna shida na nini kifanyike uwe sehemu ya solution ya matatizo ya wananchi. Kwa hilo ndio kitu ambacho sisi kama Watanzania na sisi kama wananchi wa Tanzania tunatakiwa tujifunze kwa mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia anaacha alama gani kwetu? Anaacha alama kwamba tusijisahau. No situation is permanent. Hakuna mahali utakaa milele. Tusijisahau tunapokuwa tumepewa majukumu, tufanye wajibu wetu kwa nafasi yetu kwa wakati ule. Kwamba tumepewa nafasi hii kama ni mwenyekiti wa kitongoji, basi fanya kwa nafasi yako kwa muda ule na utoe product, ili mwisho wa siku jua kwamba ukifanya vibaya au ukifanya vizuri bado kuna nafasi ambayo unaweza kufanya nini, ukasogezwa mbele. Lakini ubadilishaji wa viongozi kutoka wilaya moja kwenda mkoa mwingine haimaanishi kwamba mtu amefeli kufanya kazi. Kwa mtazamo wa mimi naona kwamba mama anaweza kuwa amefanya kazi sehemu moja nzuri sana, lakini akaona kwamba kuna sehemu, kuna wilaya au kuna mkoa au kuna mtaa ambao unahitaji ukafanye kazi nzuri pale pia, kwa sababu ameona kuna nafasi yako na uwezo wako, unaweza ukaenda mahali ukafanya kazi. Kwa hiyo unakuta leo mkuu wa wilaya labda wa Wanging'ombe kule kwetu ametolewa ameletwa Arusha. Haimaanishi kwamba kule Wanging'ombe ameharibu. Hapana. Yawezekana umefanya vizuri Wanging'ombe na mama anaona kwamba unaweza ukamsaidia sehemu nyingine kufanya vizuri. Nakumbuka wakati anaongelea uteuzi wa mabalozi, nilimfuatia kwa ukaribu sana. Mama aliongea pointi za kimsingi sana. Pointi ya kwanza akasema hatupeleki tu balozi mradi balozi. Hapana. Tunampeleka balozi kutokana kwanza na IQ yake, elimu yake, professional yake na uwezo wake wa ale mazingira anayokwenda kufanyia kazi. Akatoa mfano mmoja, nakumbuka kulikuwa kuna balozi mmoja, sikumbuki jina, lakini yule mama alikuwa ni mtu ambaye anafahamu lugha za Kiarabu. Akasema tunampeleka huyu kwenye zile nchi za Kiarabu ili aweze kuzitafsiri zile lugha za Kiarabu, ili aone wapi kuna fursa Tanzania ifanye nini, ipate nafasi. Kwa hiyo anaangalia jiografia ya mahali, anaangalia taaluma ya mtu mwenyewe, anaangalia uwezo wa mtu mwenyewe, anajua kwamba nikimpeleka mahali hapa atafiti kutokana na uwezo na IQ aliyo nayo. Kwa hiyo mimi niseme kitu moja kwamba unapohamishwa kituo cha kazi kwenda kituo kingine, inawezekana umefanya vizuri zaidi hapa, lakini kule ameona kwamba utafanya vizuri zaidi, ili uende kule pia ukapeleke yale maendeleo katika either wilaya ile au katika mkoa ule. Sisi kama viongozi wa chama tunajifunza nini? Nikiongelea kwenye mfumo wa chama, tunajifunza kwamba kama mama yetu ambaye ndio Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndio kiongozi wetu mkubwa, kiongozi wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anapambana na kutengeneza mifumo ya serikali ikae vizuri, na sisi kwenye chama tutengeneze mifumo yetu ikae vizuri. Lakini kwa nafasi tulizopewa sisi kama viongozi wa chama, tufanye wajibu wetu bila kuvunja katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo tutamrahisishia wakati mwenzetu anapambana kwenye serikali na sisi tupambane kwenye chama, mwisho wa siku tutajikuta kwamba tunakwenda pamoja vizuri. Kwa huu ndio wito kwamba na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mahali popote tulipo, tujitahidi sana tufanye kazi kadiri tunavyoweza kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kabisa tutakuwa tumekwenda vizuri na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi wameipa dhamana ya kuongoza nchi hii. Tukumbuke kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kwenye chaguzi za uchaguzi mkuu mwakani. Lakini kwa mwaka huu wananchi wanataka kuona viongozi ambao wanakubalika, viongozi ambao wanaweza kuwa kimbilio kwa wananchi, viongozi ambao wanajua kwa nini wako pale. Wao wanajua kabisa wananchi wamempa mamlaka kufanya vile. Kwa hiyo lazima tupate viongozi ambao kwa njia moja au nyingine wana uwezo mkubwa wa kuwasaidia nini wananchi wetu. Lakini mwisho kabisa nitoe pongezi kubwa sana kwa viongozi wangu wa mkoa wa Arusha. Naona asilimia kubwa wote wamebaki Arusha. Mama amekuwa na imani nao kubwa.
Na sisi tumekuwa na imani nao kubwa, tunawapongeza sana. Lakini specific niongelee kwenye wilaya ya Arumeru, lakini ambayo imezaa wilaya ya kisiasa inaitwa Meru. Niwapongeze sana mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa kubaki tena Arumeru, na hii inaonyesha kwamba jinsi gani Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na yeye, lakini hata sisi kama viongozi wa chama na wananchi kwa ujumla wa wilaya ya Arumeru tuna imani kubwa na kazi kubwa anayoifanya. Lakini kwa mkurugenzi wa wilaya yetu ya Meru, dada yetu Zainabu, amebaki tena hapa. Tumeona mabadiliko mengi yakitokea, bado anabaki. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba kazi yake inaonekana machoni mwa watu, kazi yake ipo na inaonekana na bado watu wana imani, lakini pia Mheshimiwa Rais amempa imani kubwa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwapa ushirikiano kadiri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiongoza Meru vizuri na tunatatua kero za wananchi wa Meru na maisha yanakwenda vizuri. Ikumbuke kwamba unavyoona miradi mikubwa ndani ya wilaya ya Meru. Kwa mfano ukiangalia mashule ya sekondari yamejengwa katika standard kubwa. Unapoangalia vituo vya afya katika wilaya ya Meru, unapoongelea hospitali kubwa ya wilaya kama ile ya Tengeru, unapoongelea ile jengo la kitengo cha emergency, ile jengo la kisasa pale, unapoongelea hospitali na kituo cha afya cha Liganga cha kisasa, unapoongelea kituo cha afya cha Leguruki kule, la King'oli, unapoongelea kituo cha afya kilichopo Maloloni pale. Hii yote imesimamiwa na viongozi hawa wakubwa wa wilaya yetu ambao ni mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya, lakini bila kumsahau pia ambaye tumempa dhamana sisi ya kutuwakilisha wananchi, mbunge wetu Mheshimiwa John D. Pallangyo. Kwa mimi kwa kifupi niwapongeze sana. Niseme kwamba sisi kama wananchi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Meru tutaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa na Mungu awabariki sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani,